Kwamba lile unaloitamka kwamba ni mwezi mwaka wa baraka, mwaka wa kicheko, mwaka wa kutufurahisha, lazima litimie kwa magoti. Usipopiga goti, shetani atakugaragaza, ataachilia mavimbunga, misukosuko, mpaka utasema kwamba nimekuwaje siku hizi, kumbe ni wewe hauko ndani ya mfumo mzuri. Tulikuwa pana watumishi, kila mmoja na maombi yake, lakini nikaomba ombi moja tu. Hata usiku wa leo samani nikaomba ombi moja tu, nikamwambia kabla sijasimama, Mungu uishie wewe ambaye umejificha na uko karibu, mwanadamu ameshindwa kukuona, ukaupoza utukufu wako ndani ya mahekalu yetu ili uwahudumie watoto wako, ninaomba ishara yako, na ishara nimeiona ile aliyonifunulia usiku. Yeye ni Mungu aishie mahali pa juu, hajawahi kubadilika. Tunatembea na agano, tunatembea na mapatano. Ni kama mtu anaweza kuajiriwa kwamba mimi unaniajiri, nipa mshahara shilingi ngapi, pesa shilingi ngapi? Je, itakuwa na bima? Itakuwa na nini? Itakuwa na pension? Lazima na Mungu wa mambo umenituma na umesema kwa sauti yako, ninaomba ishara yako. Watu wengi wanafikiri kwamba kuokoka ni kuokoka tu, bali yuko mlokole. Ndio maana wengi walokole wanaonekana kama wehu, kwa sababu hawatembei na agano. Ukitembea na agano, lazima Mungu atatembea na zile fahamu zako ili kukamilisha yale wewe unaopatana naye na kupambana naye. Lakini tukisema Baba, asante katika jina la Yesu, Baba nateketeza, nashusha moto, moto unaweza ukashuka. Ndio maana sasa kwamba mnaomba vibaya, ndio maana hamjibiwi. Kila hatua ya maombi yake. Bwana Yesu apewe sifa.